Ugomvi na bwana wanataka Mediali, kuna tatizo gani hapa?
Tatizo lilokopo hapa ni la bendera. Bendera tumechukua makao makuu kwa ajili ya kusherehesha hapa. Kwa hiyo tulivyokuwa tumemaliza inabidi tuzikusanye tuzirudishe makao makuu. Sasa hawa huwa wanapenda. So unajua madereva boda boda ni akili zao fyatu. Yaani sasa hivi nadai bendera. Oh, sisi hatutoi bendera hizo. Sisi zinatakiwa nini? Kwa hiyo
Sisi tumepewa bendera, umesikia? Kwamba tupo kwenye pikipiki tutangaze, umeelewa? Zinapeperuka, umeelewa? Tumepewa, kila mtu kapewa, mimi mwenyewe nimepewa, kaichukua huyu. Umeelewa? Lakini sasa hivi jamaa anakuja kuchukua bendera, umeelewa? Sasa maana ya kupewa bendera tupeperushe.
Si mnarudisha klabuni?
Ah? Hatujaambiwa hivyo. Tumeambiwa tuchukue. Tumeambiwa tuchukue.
Kwenye mnataka bendera mbaki nazo.
Bendera tunataka tubaki nazo kwa sababu tumeona hizi bendera. Tumepewa bendera na matisheti.
Kwa nyinyi wote ni wana Simba.
Kwa nini bendera wametupa? Tumezunguka nazo. Wametupa bendera, tumezunguka nazo na matisheti. Sasa hivi wanatuambiaje bendera tunazirudisha?
Unazungumzaje tatizo hili?
Haiwezekani, inakuwa sio kweli.
Shida iko wapi?
Yaani shida iko hivi. Bendera zikishatoka makao makuu tukagaiwa sisi, inatakiwa zibaki kwetu sisi kwa sababu sisi tunazitumia mtaani.
Au ndio haya mambo yanaendana labda na jambo la Mo Dewji jana anasema anataka kukata tamaa, ndio mambo yenyewe ndio kama haya Simba.
Yaani hapo sijaweza wote kwanza itakuwa ni ushamba kwanza. Huwezi kutoa bendera makao makuu afu ukazirudisha. Huo ni ushamba. Sio kweli.
Sasa tutuongeze masuala. Njoo masuala ya Simba, achana masuala ya bendera. Wewe si mnyama?
Mimi mnyama.
Klabu yako imesajili wachezaji watatu wa maana wameingia. Wengine wakina Aduchwa na lakini wale wa kimataifa. Unazungumzaje usajili huu wa Simba?
Usajili wamefanya vizuri, wako vizuri sana yani. Yaani kwa msimu huu hapa tu, yani hatuwezi kuacha kombe. Lazima tuchukue makombe yote tunachukua. Yaani yote mpaka klabu bingwa huko tunachukua. Yaani haina upinzani mzee.
Wenzenu wanazidi kushusha vyuma.
Wanashusha vyuma wapi? Ushubwada tu ana maajabu.
Mbona beki jana kanuna yule?
Beki gani? Ana maajabu yoyote babu. Yule beki ana maajabu, yule mchezo tu washapigwa pale. Washapigwa kitambo tu.
Mayele haondoki pia lakini.
Mayele haondoki sana, lakini Mayele mwenyewe sasa hivi kiwango kinakufa kile. Hawezi kuwa kama mwanzo. Kiwango kinashuka kile. Sasa nafikiri kila siku atakuwa anacheza mpira ule ule. Lazima ashuke kiwango. Kwa sababu pale Simba umeona basi Simba pale kuna watu wanakuja pale hatari. Yaani acha watu watambulisha, kuna watu wanakuja hatari. Noma mzee.
Wewe bado haujalizika na usajili huu bado?
Usajili wa Simba mimi nimeridhika nao kwa sababu yaani kweli wamefanya vizuri. Yaani ni unyama, ni unyamwezi. Yaani ni unyama wa kutosha. Unyamwezi, si umeona unyamwezi mzee? Unyama mwingi sana. Alafu mimi ndo Mr. Unyama mzee.
Unaiona wapi sasa Simba msimu ujao? Makombe yote mnabeba?
Yote, hatuachi hata moja mzee. Huo ndo unyama sasa. Klabu bingwa, yani umeona klabu bingwa sisi hatuachi. Hatuachi klabu bingwa. Lazima tuchukue mzee, yani hiyo haipingwi. Yaani
Jana Mo Dewji kawavuruga.
Akatuvuruga, lakini sio sawa, hawezi kutuvuruga. Kwa sababu sisi wenyewe tunamkubali na yenyewe sisi anatukubali kama mashabiki.
Kasema anataka kukata tamaa.
Anakataje tamaa mzee? Anakataje tamaa? Hawezi kukata tamaa. Hawezi kukata tamaa hata kidogo.
Wewe una imani na Mo Dewji atafika mbali zaidi?
Na imani nao sana yani, na imani nao sana kwa sababu tumetoka nao mbali mpaka hapa tulipofikia penyewe ni parefu.
Ukiambiwa umpe ushauri utampa ushauri gani?
Aisee, kumpa ushauri huo itakuwa uongo. Itakuwa uongo, sio kweli. Oya. Fresh mwanangu, oya Simba oye.
Poa kaka. Bwana tupige story bwana ndugu yangu.
Ya, vipi?
Mwana Simba, angalia huku.
Ya. Hivi.
Wewe ni mwana Simba kabisa.
Dam dam.
Bwana timu yako imeshusha.
Nyama unyamani.
Imeshusha vyuma.
Ikaua. Vyuma vya kutosha.
Mchezaji gani pale wewe unamkubali?
Pale kwa wapo. Baba, kuna mtu mmoja anaitwa Oklam.
Okram.
Okla. Oklam huyo. Baba hatari hiyo. Chuma ni ya mwaka hiyo. Tunaanza na Super League kwa pani. Klabu bingwa kwa pani, ligi kuu na FA vyote tunaweka.
Vyote
Vyote tunachukua. Baba yani hatuachi.
Kwa nini unajiamini hivi?
Hii kwa sababu kwanza hata ukiangalia kwenye renki za kafu sisi sasa hivi ni wa saba. Sawa, kwa hiyo kwa maana yake tumepanda. Haya tunachukua vyuma toka Kameruni. Umeona wewe mwenyewe?
Mnaanza na ngao lakini Tanga kule.
Tunachukua.
Kwa ngapi nani leo Singida?
Kwanza wale jamaa Singida chuma 4 bila. Chuma 4 bila.
Acha bwana.
Anakufa 4 bila.
Fainali Yanga au Azam unataka nani hapa?
Yeyote yule. Yeyote yule.
Yanga anakuja na Mayele aondoke.
Kwanza babu asisahau. Tulimpiga 2-0 ni pale.
Mlifungwa lakini kwenye ngao jamii na Yanga msimu uliopita.
Sasa baba, si msimu ule. Ligi lakini wewe yani uliona tumempiga ngapi? Kibudi kibudanga.
Wamefika finali.
Chuma ya mbali.
Walifika hadi finali.
Kwa hiyo sasa ni wangapi Afrika? Ni wangapi wa Afrika? Mimi namba 7 bro. Yes, namba ngapi huko? Yaani hata kwenye 15 bora hadi hayumo.
Uogope wachezaji wanaosajiliwa Yanga?
Muogope nani? Muogope nani? Yule ni yule Uganda sio Chelsea ndio wapi wapi huko sisi yule.
Beki jana kanuna.
Beki gani babu?
Beki ana sura ngumu.
Tumeshusha pale ni vyuma pale.
Uogopi beki ana sura ngumu?
Nani yule babu? Mchumba tu yule. Simba baba lao bro.
Kwa hiyo sasa unaiona wapi Simba msimu ujao?
Kimataifa zaidi. Kimataifa zaidi. Na inapeta bro, inapeta.
Kimataifa vipi wakati Mo Dewji akasema anataka kukata tamaa?
Babu ni hivi. Upepo tu ile pale. Propaganda tu ile pale ili huku watu iliyojua kama vile namna gani vipi, lakini Mo yule ni mnyama lia lia damu damu hawezi kunyoka pale Simba.
Hawezi kukata tamaa.
Ni haiwezekani.
Ala akasema mwenyewe.
Ni upepo tu huo, ni upepo tu. Hata mwenyewe ndani
Kuna za ndani bwana zinasema Mo Dewji akimwaga chini anachukua GSM.
Vipi?
Uko tayari kwa hilo?
Hapana. Sasa wewe umesikia
Kwa nini sasa kati ni hela tu GSM si wanaweka hela?
GSM kwanza nani baba yule? Mondo kila kitu haiwezekani.
Kwa nini sasa?
Hatuna urafiki sisi na GSM. GSM akae huko huko Yanga. Sisi ni Mo.
Anaweka hela. Akiondoka Mo aje nani sasa pale?
Mo haondoki. Yaani mtoto, yani Mo ni mtoto ni wa mnyama lia lia. Aya!
Haya bwana.
Haya baba.